Marko sura ya 8 mstari wa 22 hadi mstari wa 26, ambapo kichwa kinasema Yesu ni nani kwako? Yesu ni nani kwako? Who is Jesus to you? Ninawasihi tunaweza kufungua pamoja Biblia zetu tukasoma pamoja Marko 8 mstari wa 22 hadi wa 26. Na Biblia inasema maneno haya: wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake, akasema, hata kijijini usiingie. Tutakomea hapo ili tuweze kujifunza kile ambacho Mungu anataka tukione asubuhi ya leo na katika somo hili la ufunguzi. Labda niseme hiki kisa ni tofauti na visa vingine vinavyoonekana kwenye Biblia Yesu alivyovifanya. Utofauti wa hiki kisa na visa vingine ni kwamba hiki ni kisa pekee ambacho hakijarudiwa, lakini nje ya kutorudiwa ni kisa, it's the only progressive miracle, yani ni muujiza unaoendelea. Tumezoea kuona Yesu akifanya muujiza ni mara moja, anamwambia wewe nyanyuka uondoke, ananyanyuka anaondoka. Kama ni kipofu atazame, anaona. Wale wakoma aliwaambia mmetakasika na wakatakasika. Lakini sasa kwa huyu tunaona kisa chake kinakuwa ni endelevu na si bahati mbaya. Unajua kuna watu wengine wanaofikiri kwamba huenda Yesu alikuwa anabahatisha. Yesu sio mganga wa kienyeji, kwa hiyo hakuwa anabahatisha, alikuwa anajua anachokifanya. Historia yake iko hivi. Hiki kijiji cha Bethsaida, wanathiolojia wanakiita kijiji cha wavuvi, ndio jina lake la mwanzo pia. Tunakumbuka ndipo walitokea wale wanafunzi wanne wa mwanzo ambao Yesu aliwapata katika utume wake alipokuwa hapa ulimwenguni pamoja na Andrea na wenzake. Na kwa hiyo hawakuwa wageni kuhusu habari za Yesu. Tunaweza kusema kwamba ni kijiji ambacho watu wake walimfahamu Yesu, walikuwa wanamsikia, walikuwa wanamuona, maana mara kadhaa alikuwa anapenda kutembea haya maeneo kwa sababu kijiji hiki kilikuwa kinapakana na ile bahari ya Galilaya au ziwa Galilaya ambalo Yesu alikuwa anatembelea mara nyingi katika utume wake. Kwa hiyo hawakuwa wageni. Na huu wakati waliposikia kwamba Yesu anatembelea tena yale maeneo, Biblia inasema wanakijiji wa lile eneo waliposikia Yesu anakuja Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Lipo jambo ambalo tunaweza kujifunza hapa siku ya leo. Pamoja na kwamba huenda hawakumwamini sana Yesu, huenda walimchukulia kama mtenda miujiza. Tukumbuke kichwa cha somo kinasema Yesu ni nani kwako? Lakini walijua wajibu wao, haijalishi motive yao nyuma ilikuwaje, kwamba ni huenda walitaka kushuhudia muujiza ukitokea au walifahamu Yesu ni nani, lakini walimleta ndugu yao kipofu, wakatamani Yesu amguse. Wakatamani Yesu amguse, jambo ambalo yule mtu alishindwa kumfikia Yesu kwa sababu kwanza ni kipofu, alafu pili huenda hakuwa na imani kuhusu Yesu.
Na hivyo sasa wale walioshuhudia matendo ya Yesu wanajua anaponya, wanachukua jukumu la kumsogeza karibu na Yesu ili Yesu amguse, amponye, maana wameshamuona akiponya watu. Na huu ndio wito wa watu wa Mungu. Kuna wale ambao wanaweza kushindwa kumfikia Yesu. Kuna wale ambao wanaweza kushindwa kumfikia Yesu ili wamuombe, na ni kwa sababu ya upofu wa kiroho au kukosa imani kwa Yesu. Hawamfahamu na hawajui namna ya kumfikia. Yaani jukumu letu bila kujali hasa tunamfahamuje au kumwelewaje Yesu, tunapaswa kuwasogeza wengine wasioweza kumfikia kirahisi ili wakutane naye, waguswe, wapone. Tunapaswa kuacha maombi ya kibinafsi. Wale wengine ambao hawawezi kumfikia na tunawafahamu, ni vizuri tuwasogeze kwa Yesu ili aweze kuwagusa. Sitasimama hapo sana, maana sio sehemu somo la leo lilipojijenga. Kuna mambo kadhaa ninayaona kwenye hiki kisa. Mstari wa 23 naomba tuende neno kwa neno. Anasema akamshika mkono yule kipofu. Mimi nilijiuliza swali ambalo nao nataka ujiulize, ilikuwa na haja gani ya Yesu kumshika mkono yule kipofu? Ninachohitaji kwako Yesu ni uponyaji. Mkono wa nini? Kwa nini usitamke tu kwamba umeona na mimi nione niendelee na shughuli zangu? Kwa nini unishike mkono? Kwa nini unishike mkono? Mbona ni rahisi tu wewe kutamka na nikapona. Kwa nini umshike mkono Yesu? Na nafikiri hata makutano waliokuwapo pale, wale wanakijiji walishangaa Yesu anachokifanya ni nini, kwamba kwa nini amshike mkono? Na Yesu alimshika mkono kwa sababu ukumbuke huyu mtu hakuwa na imani sana kuhusu Yesu, maana hakuwa amewahi kumuona na huenda hakuwa amewahi kumwamini. Huenda amelisikia sikia jina, lakini kwa sababu haoni, hajawahi kushuhudia chochote cha Yesu, hakuwa amemwamini. Na Yesu anajua huyu mtu amenifuata kwa sababu makutano amemwambia Yesu anaweza kufanya, kwa hiyo haniamini. Na uangalie Yesu kama mwalimu mkuu anachokifanya sasa, anaanza kujenga, anaanza kujitambulisha upya. Unajua ni vizuri ukimruhusu Yesu ajitambulishe upya, sio vile ambavyo wamekushuhudia watu. Kuna ambao watakushuhudia kwa namna nyingine, lakini ukimruhusu ajitambulishe, atajitambulisha upya kwa namna yake. Huenda wamemshuhudia kwamba Yesu ni mtenda miujiza. Na ndivyo walivyomchukulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili eneo amelitembelea mara nyingi la Bethsaida, walimpokea kama mtenda miujiza, lakini sio kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, sio kama Masihi. Maana kama wangempokea kama Masihi, wangebadilishwa na tabia zao, ila walikuja kwake kwa ajili ya uponyaji na kupata vile vitu ambavyo vinatokana na rehema zake, lakini hawakumpokea. Sasa Yesu, watu wengi ambao wamewafanyia miujiza, baada ya wao kupokea muujiza wao hawakumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ila walipokea muujiza wakaendelea na maisha yao. Sasa Yesu kwa wakati huu anatufundisha kitu kingine tofauti. Cha kwanza, anajua kabisa huyu mtu hana imani na mimi, nikimponya akaondoka, na yeye ataondoka na dhana ya kwamba Yesu ni mtenda miujiza. Kuna ile tabia ya Wakristo ambao Yesu ili awe Yesu ni lazima tumuongezee thamani. Yaani Yesu nitapomwomba nyumba akinipa nyumba, huyo ni Yesu wangu. Yesu nitakapomwomba gari akinipa gari, huyo ni Yesu wangu. Yesu nitakapomwomba biashara akanipa biashara, huyo ni Yesu wangu. Lakini ikiwa nimemuomba alafu kumeonekana kuko kimya, anakuwa sio Yesu, anakoma kuwa Yesu. Na ikiwa Yesu ni mpaka umuongezee thamani awe Yesu, haujamfahamu Yesu bado. Kwa hiyo Yesu akaanza kujitambulisha kwa huyu mtu. Kwa nini? Kumshika mkono ilikuwa ni ishara. Yaani hata wewe sasa mtu ambaye haumfahamu, kuna namna akikushika mkono unajua huu ni mkono wa kirafiki. Kwa hiyo haoni, lakini kwenye ile milango ya fahamu tulionayo, ngozi ni sehemu ya milango ya fahamu, ilihisi kwamba huu ni mkono, is a touch of a friend, ni mguso wa kirafiki.
Kwa hiyo moyo wake ule ugumu wa kutokumwamini ukaanza kuyeyuka, na akajua simfahamu sana aliyenigusa, lakini huu mguso unaonekana ni mguso wa kirafiki, si mguso wa kawaida. Na sasa moyo wake unaanza kuamini kwamba niko na mtu sahihi. Kwa hiyo anabadilika kuanza kuamini kwenye makutano na anaanza kumwamini Yesu ambaye hawajawahi kukutana. Imani yake inatoka kwenye makutano inaanza kwenda kwa Yesu, na ndicho Yesu alichokuwa anakitaka, ajitambulishe upya kwake. Na kama haitoshi, Biblia inasema akamchukua nje ya kijiji. It was not necessary at all. Yaani haikuwa na ulazima wa kumtoa nje ya kijiji, na ndio maana nataka tujifunze in between the lines. Ni vizuri ukisoma Biblia kuna vile vitu vidogo ambavyo huwa tunaviacha vina mashiko sana. Kwa nini Yesu amtoe nje ya kijiji? Kwa nini Yesu amtoe nje ya kijiji? Hakukuwa na sababu yoyote, lakini sababu iko hapa, nisikilize. Ukumbuke makutano ndio waliomleta. Kwa hiyo pamoja na kwamba ameanza kumwamini Yesu kwa sababu amemshika mkono, lakini akili yake haijatoka kwenye makutano, maana kwa makutano kuna marafiki zake, kwenye makutano kuna ndugu zake, kwenye makutano kuna watu wa karibu kwake. Kwa hiyo bado alikuwa akisikia sauti zao, anajua bado niko karibu na ndugu zangu, maana simfahamu huyu mtu. Na sasa Yesu anaamua kumtoa kwenye zile kelele na zile bugdha na ule msongamano wa wanakijiji, anampeleka sehemu ambapo atabaki peke yake na Yesu, ili imani yake itoke kwa wale watu na ibaki kwa Yesu peke yake, maana watakuwa wawili peke yao. Na sikia nikuambie, kuna baadhi ya maombi yako yatajibiwa when you remain you with God alone, you with Jesus alone. There is no husband, there is no wife, na hakuna watoto, hakuna wazazi, wewe na Yesu. Sio kwa sababu hawa wengine hawapo, no, lakini kwa sababu umesema siwezi kutegemea kwao, ni kwa Yesu peke yake. Na Yesu anatamani tufikie mahali kama hapo ambapo amebaki Yesu na mimi, Yesu na wewe, ili aweze kuperform, ili aweze kufanya muujiza ambao alitaka afanye kwako, ili aweze kukupatia majibu ya maombi yako. Kwa hiyo Yesu alimpeleka sehemu ambapo watabaki wawili tu. Na ujue uzuri ni kwamba Biblia haisemi walitembea umbali gani kutoka kijijini mpaka sehemu ambapo Yesu alifanya muujiza. Na hii imebaki wazi ili tuweze kujaza hiyo nafasi. Kuna mimi Yesu anaweza akatembea na mimi kilomita 1, nasemea umbali ambao ni literal, ambao si halisi. Anaweza akatembea na mimi kilomita 1. Kuna mwingine anaweza akatembea naye kilomita 10. Kuna ambaye anaweza akampeleka umbali wa maili 50. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna wakati Yesu anatumisi, anatamani tubaki pamoja. Unajua shida moja ni kwamba tumemchukulia yeye kama vile ni kampuni au shirika la bima. Tunamwendea wakati ambapo tuna shida tu. Tunamwendea wakati ambapo tunahitaji, ni kama ATM machine, hatuna mahusiano nayo, tunaiendea wakati tunataka kutoa pesa. Wakati ambapo hatutaki kutoa pesa, hatuna shida nayo. Sasa Yesu kuna wakati anatumisi, ila sisi tunapoenda tunahitaji tu kile tulichokiendea kukiomba atupe, tuendelee na shughuli zetu. Lakini Yesu anasema ninatamani baada ya kukupa nikupe na ufalme wa milele, nikurithishe uzima wa milele, uwe kuhani wa kifalme uliyechaguliwa. Na hataki kuishia pale, lakini kwa sababu ya haraka zetu kuna vitu tunavikosa. Lakini tunasema Yesu ni rafiki yetu, ila ngoja niwakumbushe, tuna familia, tuna wanafamilia, tuna wake, tuna waume, tuna watoto. Tunapoongea nao wakati tumewamisi, tunaweza kuongea nusu saa hadi lisaa bila kusikia kuchoka. Na akisema anakata simu, tunamwambia natamani tungeendelea kuongea kidogo. Lakini huyu Yesu ambaye tunamuita rafiki, mara nyingi tukizungumza naye hatuna muda wa kutosha kuongea naye. Yaani tukiongea naye dakika 5 tumechoka, tunahisi kwamba tunatamani kufanya kitu kingine. Kwa hiyo utagundua yale mahusiano yetu na marafiki yana nguvu kuliko mahusiano yetu na Yesu ambaye tunamtegemea. Na hii sasa inaonyesha kwamba na sisi tunamchukulia Yesu kama mtenda miujiza, sio Yesu kama Masihi, sio Yesu kama Bwana, sio kama rafiki. Maana kweli angekuwa rafiki tungetamani kuwa na muda wa kutosha na yeye.
Si tu wakati wa shida, hata wakati wa raha tungetamani kuendelea kupiga stori na yeye, kumuuliza mengi kwa muda mrefu bila kujisikia kuchoka. Na hichi ndicho Yesu alichokitaka. Huyu mtu anatamani uponyaji, anatamani kuona. Yesu anasema pamoja na kuona kwa macho ya nyama, natamani nifungue na macho yako ya kiroho. Natamani ujue kwamba nimekuja duniani ili kukurudisha katika hali yako ya mwanzo ya Eden. Nimekuja duniani ili kurudisha mahusiano yako na Mungu tuliyoyapoteza pale Eden, uwezo wa kuwasiliana naye. Na hili alilifundisha na amelifunua kwetu asubuhi ya leo. Ni lazima tujue Yesu ni nani kwetu. Ni mtenda miujiza tu au ni rafiki? Lakini anasogea mbele, anasema kwenye huo mstari wa 23, akamwekea mikono yake. Kwa nini amwekee tena mikono yake kama ameshamtoa nje? Kwa nini bado hataki kutamka? Bado anakuza mahusiano na kujenga imani. Sasa kuna wakati tukiona Yesu amechelewa kujibu, tunafikiri amesahau au hajali au anatutesa. Na wengine wanaanza kufikiri labda huenda tuna dhambi nyingi ndio maana hajibu hili jambo ambalo nimemuomba kwa muda mrefu. Hapana, bado kuna kitu fulani anataka kufix, yale mahusiano ya baba na mwana. Anaona bado kuna mahali nataka ufikie ambapo ukifika hauwezi kunipoteza na sitaweza kukupoteza, maana nje ya kukufanikisha sana hapa na kutaka kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ananyosha mkono wake, bado anakuza mahusiano ili mtu aone kwamba si tu kama vile mtu niliyekutana naye kama anayetenda tu miujiza, lakini ni rafiki, maana amefanya vitu ambavyo ni extra. Kuna tofauti ukienda kwa daktari akakufanyia vipimo alafu akakupa dawa ukaenda nyumbani, tofauti na ule daktari ambaye atakuuliza mambo mengi, nyumbani ni wapi, nyumbani mnaendeleaje, mko wangapi, kuna mwingine mwenye shida kama hii. Unagundua kabisa huyu rafiki hata nikiondoka najua kabisa huyu daktari ni rafiki. Na ndicho Yesu anachokitaka. Anamwekea mikono yake. Huyu mtu anaona kwamba anajali na moyo wake unaanza kufunguka, na lile barafu lililoujaza moyo wake la kutokuamini linaanza kuyeyuka taratibu. Alafu baadaye anafanya nini Yesu? Anamuuliza. Yesu hakuwa anauliza afanye muujiza alafu akuulize kwamba hivi muujiza umefika? Hapana. Hakuwa anabahatisha. Akifanya anajua ameshafanya. Anamuuliza kwa nini? Anagundua huyu mtu bado imani yake inatakiwa ipande, anifahamu zaidi. Sasa ile kumuuliza sio kwamba Yesu alikuwa hajui kinachoendelea. Anafanya conversation na rafiki. Anamuuliza ili kuendelea kupata ule undani na huyu mtu afeel ule mguso wa kirafiki, mguso wa baba na mwana. Anamuuliza kuna kitu kimetokea, unaona kitu? Ukitazama unaona nini rafiki yangu? Unajua ni kawaida kwa rafiki anapokuwa na shida akamuomba rafiki yake labda ni pesa, rafiki yake anamuuliza, ile pesa imefika? Kile kiasi kimefika? Naye rafiki anamjibu anamwambia ndio kimefika rafiki yangu, nimekiona. Ndicho Yesu alichokuwa anakifanya. Lakini sio kwa sababu yule rafiki aulize kwa sababu eti haamini kwamba ujumbe umefika, kwa sababu kwake umeshamrudishia taarifa. Yesu anajua kimeshatokea kitu, lakini kumuuliza ni kuendelea kukuza yale mahusiano. Alafu mstari wa 24 anasema akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Yesu ana furaha moyoni mwake, anajua hili ndilo jibu ambalo angelitoa. Na imani yake sasa inaanza kukua yule mtu. Na unajua kuna wakati utaenda kumwomba Yesu, anaweza asikamilishe, akafanya kidogo, sio kwa sababu hawezi kufanya kamili, ila anataka isogeze imani yako mahali ambapo utamwamini kama rafiki na urudi kwake mara nyingi, hata baada ya kukamilika umshukuru. Usiende tu kama vile uliokota muujiza mahali, ila ujue kwamba yuko aliyetenda naye ni rafiki, na ukienda kumtangaza kwa wengine useme ni rafiki. Na Yesu mara hii haongei. Na ujue upendo wa Yesu uko hivi, anapotaka kukuza mahusiano, wakati anaiumba dunia alitamka, alipofika kwa mwanadamu ilibidi ashuke au finyange udongo. Ndicho anachokifanya hapa, kuonesha ule upendo wa kipindi cha uumbaji. Anasema ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, macho ya yule kipofu, naye akatazama sana, akawa mzima.
Akaona vyote waziwazi. Na ilipofikia hapa, Yesu anajua nimemponya rafiki yangu, lakini nimempata rafiki. Nimemponya mwanangu, lakini nimempata mtoto. Atakapoondoka sasa, yeyote atakayekutana naye hawezi kumtambulisha kwangu kama mtenda miujiza, ila atamtambulisha kama rafiki. Rafiki niliyemshika mkono, rafiki niliyetembea naye kutoka kijijini mpaka eneo la muujiza wake. Atakumbuka yale mazungumzo wakiwa njiani, atakumbuka mguso wa kwanza wa mkono wake, atakumbuka mazungumzo na swali la Yesu, atakumbuka mguso wa pili na atasema hakika huyu ni rafiki, sio tu mtenda miujiza. Atakapoenda kwa wengine atawashuhudia hivyo. Lakini mwisho anamwambia, akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Na hii inanihakikishia kwamba haijalishi ni mwendo mrefu kiasi gani Yesu atakutembeza, ila mstari wa 26 unasema hautapotea nyumbani. Ikumbukwe kwamba huyu bwana alikuwa ni kipofu, na huu wakati Yesu anajua huyu mtu anatakiwa aende nyumbani. Kwa nini asirudi kule kijijini? Bado alikuwa na ile furaha. Alafu akagundua watu wa kijijini wameshaniona muda mrefu, huyu akinielezea haiwezi kubadilisha kitu, maana wameshashuhudia sana. Wakati huu anamwagiza aende kwa watu wa nyumbani kwake waliokuwa na uchungu na yeye, ambao akiwaelezea huenda wakamuelewa, na anamwagiza kwenda nyumbani kwake. Ninatamani ufikirie napoelekea mwisho kabisa, natamani ufikirie mahusiano yako na Yesu. Alafu kuna wakati, there are moments we miss the shot kwa kuharakisha mambo. Liko jambo ambalo Yesu analiandaa jema kwako, lakini kwa sababu hatuna muda wa kutosha kumsikiliza. Unajua maombi is a conversation, na conversation inakuwa na pande mbili, anayepokea ujumbe na anayetuma ujumbe. Kwa hiyo ukituma ujumbe lazima usikilize akijibu. Ni vizuri kuwa na muda wa kutosha, usiharakishe kuzungumza na Mungu. Ni lazima uwe na muda wa kutosha kuzungumza na Yesu. Ni lazima tufike mahali tumisi Yesu kama tunavyowamisi wapenzi wetu, tunavyomisi wanafamilia, tunavyomisi wake zetu, tunavyomisi waume zetu, tunavyomisi watoto wetu, tunavyomisi wazazi wetu, na ambavyo tukikutana au kuwasiliana hatutamani mazungumzo yaishe. Hicho ndicho Yesu anachokitamani, na Mungu anapojitambulisha kama Mungu mwenye wivu, hichi ndicho anachomaanisha, kupata nafasi, kupata nafasi kwenye mioyo yetu. Tuna uwezo wa kuishi maisha ya shuhuda, kushuhudia miujiza ya Mungu ikiwa tu tuna muda wa kutosha tuliojitoa kwao. Tutenge ule muda wako, tusiharake. Yesu yako ndani ya uwezo wake. Ni vizuri ujiulize, Yesu ni nani kwako? Ni rafiki? Na ikiwa utasema ni rafiki, una muda gani wa kuzungumza na yeye? Au ni mtenda miujiza tu kwako? Na ikiwa somo la leo limekusogeza mahali, mwambie Yesu, nisaidie, jitambulishe kwangu kama rafiki, ili nikupokee kama rafiki, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa sababu natamani kufurahi hapa, lakini sana katika ulimwengu ujao. Bwana awabariki sana watu wa Mungu, na tuwe na programu njema ya maombi, na siku hii ikawe siku ya heri tukiongozwa na Mwokozi wetu. Mungu atubariki sana.